Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika channel yenu pendwa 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 ya Original East, channel ambayo iko on top on top on top, na kila dakika ipo hapa kukuletea umbea, what's trending na kitu gani kimetokea mtandaoni. Na ukisikia hii sauti jua kuna shari fulani hivi imetokea. Kama sio shari ni breaking news, na kama sio news basi ni umbea moto moto. Sasa hii sauti huwa inakuja hapo hapo kwa sababu ni sauti fulani ambayo huwa inakuwepo masaa 24. Kwa hiyo kila wanaponihitaji ni ripoti umbea wenye shari, huwa wanani contact master wa shari. So ukisikia hii sauti jua kabisa kwamba oh yeah, hapa lazima kuna kitu kimeumana, kuna kitu kimeingiana. Basi umbea wa leo bwana ni wa kuhusu mchepuko wa yule mbunge wetu Mr. Eli Kingu ama maarufu kama Elibariki Kingu, mheshimiwa mbunge aliyeapishwa jana. Umbea huu bwana umeanza pale Mheshimiwa Eli Kingu aliposti picha na mke wake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wabunge siku ya jana walikuwa wameenda kuapishwa. Basi bwana Eli Kingu akaposti picha mke wake na akakomenti, asante kwa kuniombea wakati wote, siko na familia kusaka ushindi wa chama changu, my lovely wife. Yaani amesema kwamba asante kwa kuniombea wakati wote, siko na familia kusaka ushindi wa chama changu, my lovely wife. Sasa bwana baada ya kuwa amemposti huyo mke wake ambaye kweli ni matata, yani ukishepu shepu hatari, mtoto mzuri mbichi mbichi. Baada ya kuwa ameposti hiyo picha, basi kuna mtu mmoja anajiita Nise Brian akacomment akasema, sijui kwa yule mzito ulifuataga nini akati una mke mzuri namna hii na ukawa unamposti juu, ila mheshimiwa ulikuwa na roho ngumu wewe. Basi bwana, baada ya kuwa amecomment hivyo, huyu mwingine anajiita CCM Tanzania naye akajazia kwenye hiyo topic akasema, wow, so nice, familia ndio kila kitu. Achana na wale waliojibebesha mimba wakifikiri watavunja ndoa yako. Mungu awasimamie, Elibariki, and don't disappoint your wife again. Bwana mchepuko ukaona huu, what is going on? Ninaenda kulichafua pale pale kwenye peji ya Mr. Eli Kingu mheshimiwa. Sio tu kulichafua, ninaenda kuonyesha kwamba mimi ndio kichwa bwana. Huyu mchepuko anajulikana kwa jina la Irene, maarufu sana jina la Queen Lay. Hapo hapo ukajaa kwenye comment kama kawaida, kwa sababu unaonekana kama ni mchepuko fulani wa Kiswahili. Ukamfuata pale CCM vijana ukasema kwamba una uhakika nilijibebesha mimba? Kuna mtu anajibebesha? Wai mnapenda kuongea sana vitu msivyovijua. Mwacheni mwanangu jamani, please. Kwa mwanangu sitoweza nyamaza kimya, kwani mpaka nabeba mimba huyo Kingu alikuwa wapi? Amkane mtoto basi. Nisemeni mimi na sio ima wangu. Hamjui nimehangaika naye vipi huyu mtoto. Mpaka mtu anabeba mimba ujue kuna kitu wa kumlaumu ni mwanaume, sio mimi mwanamke. Wai hatupendani? Yaani wewe dada umekuja mpaka kwa akaunti yangu kumtukana mtoto wangu. Inakuuma nini? Achana na mtoto wangu, huyu ni malaika. Hakuja kwa bahati mbaya. Huyu alipangwa kuja. Basi bwana alivyosema hivyo, CCM vijana naye akamjibu kwamba Queen, embleta tusi moja alilotukanwa, embleta, acha kujifanya decent while you are not. Acha kuigiza unaonewa dia. Sijakutukana wewe wala mwanao. Acha kutafuta sympathy dada. Basi Queen naye hakurudi nyuma akamjibu, mimi nimemaliza, mtoto ni wangu, zaa na wewe basi. Wai maisha yangu yanakustress nini? Niache basi. Huyo CCM vijana hapa pakajibu, pole sana, uzuri watu na kujua kiundani, wala husingiziwi. Na sasa umejiingiza kwenye kundi la wadada wanaojiuza mjini. Basi bwana, sisi tukajua bwana pale alivyoambiwa wadada wanajiuza anaweza kutulia kidogo. Akaja tena, sijawahi kujiuza na wala siwezi kujiuza katika maisha yangu. Sema lingine bwana, hakuishia hapo. Queen akarudi tena kwenye peji yake sasa kurusha madongo kama yote, akaposti picha ya mtoto wake na akasema hivi, jamani, mimi ni mpole sana na sana, ila inapokuja swala la mtoto please tusivurugane. Imefikia hatua mnamtukana mwanangu ana laana kweli. Huyu malaika ama wakosea nini? Wai msimtukane mimi. Mimi naingiaje kwenye familia ya King? Hivi King kuposti picha na mke wake mumtukane mwanangu kweli? Unayetukana na kusema mwanangu ni mtoto wa laana ni mwanamke na unategemea kuzaa.
Mwacheni baba yake afurahie mwenyewe, aje haja ya kuja kwa bahati mbaya huyu, lakini mimi siwezi kukaa na kuvumilia matusi kwa mtoto wangu, siwezi. Mtu akiwa mpole sana watu wanakupanda kichwani. Eh, mnasema nimejibebesha mimba, mlikuwepo? Kuna mtu amenibebesha? Nisijibebeshe siku zote, nibebe miaka 5? Huyu mtoto alipangwa kuja duniani, hakuja kwa bahati mbaya. Tena alikuja akapokelewa na familia yote ya mwanaume na anajulikana huyu, mwacheni huyu mtoto. Sasa hapa inavyoonyesha ni kwamba mke wa King inaonekana kwamba bado hajabahatika kupata mtoto, na inaonyesha kwamba familia ya Mheshimiwa Kingu inamkubali sana huyu Irene, ndio maana anakuwa na kiburi sana cha kuja mpaka mtandaoni na kuchamba mwanamke kama yote. Of course sisi kama Original East Media tunapenda shari, lakini huwa pia tunaumia sana kuona kwamba wife anatukanwa kwa sababu tu ya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Huyo Queen bwana hakuishia hapo tu, akaendelea tena kuposti post nyingine, akasema hii wiki nitamposti Ima tu, maana naona ndio anawanyima usingizi. Hii kopi kabisa, hata babake akifa kaacha kopi yake, mtamkumbuka mkimwangalia Ima. Mungu ndo kashapanga jamani, na anampenda mwanae sana tu. Alafu kwenye caption akaweka, nimegundua huyu mtoto anawatia uchizi na ilivyo zuri sasa anavyofanana na baba yake ndio mnazidi kuchanganyikiwa. Nitamposti mpaka muombe po. Hakutulia tena kidogo tu akaposti tena picha nyingine ya mtoto wake na kusema toto. Basi bwana, wadau wakajaa DM kama wote, wakasema Isi, wewe tunakujua huwa unapenda sana kupambana na michepuko, vipi unaweza kuongelea hii topic? Huyu dada jinsi anavyomuonea huyu mke wa Bariki Kingu, wewe unaweza ukaisemaje hii topic? Of course mimi siwezi kusema kwamba huyu dada amemuonea, kwa sababu huyu dada anaonekana anatetea mtoto wake, lakini the fact kwamba ameenda kwenye page ya Mr. Kingu na kuweza kucomment alicho comment, manake ni kwamba anayempa kiburi ni Kingu mwenyewe. Mheshimiwa Kingu mwenyewe ndo anatakiwa yani anatakiwa haojiwe ama aelezee kwamba yeye na mke wake wana mahusiano yapi, na kama issue ni mwanamke hawezi kupata mtoto, basi aongee na huyu mchepuko ama Irene kwamba bwana yeye, naomba uwe na mipaka, naomba uwe na mipaka katika unavyojiweka public. Umezaa na mimi, mimi ni mheshimiwa, basi kuwa na mheshimu kwanza mke wangu, unajua eh? Kwa sababu kama mwanamke ambaye umezaa naye hawezi kumheshimu mke wako, nani mwingine ataweza kumheshimu mke wako? Kwa hiyo in short hapa bwana, huyu dada Irene atakuwa pia ana kitu either back family, like family member wa King wanampenda sana ama kama sio family members basi ni kwa sababu mwanamke wa Elibariki King hana uwezo wa kupata mtoto, ndiyo maana huyu dada amekuwa na kiburi. Tunamwombea huyu mwanamke kwa sababu bado ni mdogo sana aweze kupata mtoto, na pia Elibariki ni mapema sana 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 kuwa na pressure za watoto, ila pia huyu Irene atulize kidogo mapepe yamezidi. Na mpaka wakati mwingine tunaomba hit hiyo subscribe button, notification bell, na ukisikia hii sauti ujue kuna shale, kuna vita, kuna ugomvi unaendelea, na hii sauti imekuja fast sana kuripoti. Bye bye. Tusapoti kwa kuposti na kushare video zetu WhatsApp groups. Thank you.